Waligani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine. Leo nimemtembelea Baby Husna, ni content creator, nadhani wengi mnamfahamu. Amekuwa akihusika kwenye content za content creators wengi sana hapa Tanzania.
Konde.
Yaani dadangu hapa kichwa kwa inabidi uzime kwanza.
Kwani tatizo limeonekana ni nini?
Anaangalia.
Tatizo limeonekana hapo ni nini?
Anaangalia hapa.
Yaani unajua mimi ukitengeneza kikono na kuongeza hela.
Wewe.
Yeah.
Usijali hizi kazi zangu.
Na kuongeza hela.
Amenikaribisha kwake, by the way, nimependa sana nyumba yako. Hongera.
Asante.
Hapo hapa ndo kwako wewe au ndo kwa tajiri amekuweka hapa?
Hapana, hapa kwangu mwenyewe.
Hapa kwako mwenyewe. Umewezewezaje? Naona hapa nyumba kali, makabati kama yote, TV, hii inchi ngapi?
Jamani, si inchi 75.
75. Umewezaje kununua inchi 75 wewe Husna? Unatoa wapi hela?
Jamani, mimi si kama mwanamke mpambanaji na kosa hela kununua inchi 75.
Sasa unapambanaje? Mbona wenzako wanashindwa kufika huko? Wewe mapambano yako unapambana kivipi?
Jamani, mimi ni content creator, alafu pia kuna biashara zangu zingine nafanya ndogo ndogo, kwa hiyo napambana mwenyewe.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Mwanamke kuwa na geto lake hivi kuna raha gani?
Mwanamke kuwa na geto lako kuna raha nyingi sana, kwa sababu unakuwa unafanya vitu vyako kwa kujiamulia. Alafu unarudi muda unaotaka. Yaani unakuwa huru kwanza. Alafu unakuwa unajiamini. Yes.
Lakini pia si ndio hivyo, mtu wako anakuwa free kuja au?
Hapana, mimi kwangu huwa sileti wanaume. Kwa sababu mwanaume pekee ambaye anaruhusiwa kuja hapa kwangu ni yule ambaye amenilipia kodi. Sasa mtu hajakulipia kodi unamkaribisha kwako kufanya nini? Siwezi kumkaribisha mtu ambaye hajanisupport chochote nyumbani kwangu.
Lakini hapa kuna anaye kusupport au kwa sasa hivi unajisupport wewe mwenyewe?
Najisupport mwenyewe.
Wewe ni content creator ambaye uko umesainiwa chini ya mtu fulani au ni content creator ambaye unajitegemea wewe mwenyewe, unafanya vitu vyako peke yako?
Mimi ni content creator ambaye mwanzo nilikuwa kwenye production ya Blaza Mwanya, Mr. Mwanya. Ila sasa hivi kutokana na alivunja ile group, kwa hiyo mimi sasa hivi ni mtu ambaye najitegemea. Lakini na shoot popote, nikiitwa na msanii huyu kote. Kwa hiyo na shoot popote yani.
Kwa nini mkawa kwenye production moja alafu baadaye ikaja ikavunjwa? Nini kilitokea? Mligombana au ilikuwaje hadi Mr. Mwanya akaamua ngoja niachane na hizi maswala nifanye mambo mengine?
Ay, kuna muda tu ilifika aliamua tu yeye kuvunja kwa sababu kuna vitu vingine alikuwa anavifanya. Kwa hiyo aliamua tu kuvunja, lakini ana mpango wa kuanzisha tena. Kwa hiyo hamna kitu kilichotokea chochote kwamba misunderstanding, hapana.
Lakini vipi? Kuna namna una struggle baada ya kuvunjwa kwa hilo group la Mr. Mwanya, kwamba kuna wakati mwingine unaona kupata content inakuwa ngumu ukilinganisha na ilivyokuwa zamani?
Ni kweli kuna ugumu, maana mwanzo ilikuwa ukienda tu pale production unakutana na blaza mnashoot. Ukienda hivi unakutana na wasanii pale. Yaani kuna vitu tu ulikuwa unavifanya kwa urahisi, lakini sasa hivi mpaka itokee labda umepanga leo unaenda kushoot sehemu fulani au mmepanga na mtu baada leo tunashoot hivi hivi, yani kwa hiyo kuna ugumu upo.
Vipi muonekano wako, kuna namna unakufaidisha sana kwamba hilo shape lako, namna unavyoonekana kwa nyuma na nini?
Mimi kiukweli namshukuru Mungu na namshukuru mama kwa kunizaa hivi nilivyo. Labda nawaza pengine ningezaliwa mwembamba, labda pengine nisingekuwepo hapa ambapo nilipo. Hata wewe usingekuja kunifanyia hii interview. Kwa hiyo napenda mwili wangu sababu unaona kama 90% ya maisha yangu yanaendeshwa na hii body yangu. Tena namuomba hata Mungu aniongezee zaidi ya hapa hivi nilivyo.
Watu wengine wanasema kwamba yani mwanamke kuwa bonge anakuwa havutii, yani wanasema hivyo, mwanamke kuwa mnene sana anakuwa tena havutii. Hujawahi kukutana na hizi comment?
Hao wanaongea hivyo ndio hawajitambui, au kumbuka mtu anaye comment hivyo atakuwa ni mwembamba huyo bila shaka. Hivi tu hebu mwenyewe ndugu mtangazaji mwenyewe hebu tufikiria. Kuna wanawake wanaongoza kupendwa kama wanawake wembamba au wanawake wanene wenye shape. Yaani wewe mwenyewe angalia tu, yani wanaume 99% wanapenda wanawake wenye shape, wanawake wenye nyama. Wewe mwanaume gani anayependa mwanamke kibambo? Yaani katika 100% ni labda 10% labda sijui ndio watu wanapenda wanawake wembamba. Sababu wanawake mnene sehemu za kushika zipo. Muonekano hata sehemu yote ukipita kila mwanaume lazima ageuke. Sasa mwanamke mwembamba anavutia na nini? Kwanza hata wanawake wembamba mimi naonaga tu maisha yao ni magumu sana, kwa sababu kupata hata wanaume nadhani ni ngumu sana.
Kwani ukiwa mnene ndo unakuwa unapata wanaume?
Ndio, sasa unavutiwa na muonekano wangu jinsi ninavyoonekana.
Huwa wanasema kwamba wanaume huwa hawapendi wanawake wanene, labda huwa wanawatamani tu hivyo kwenye comment. Mi hata kwenye page yako wanapitia sana ukiposti naona mwanamke wa bwana, mwanamke unakuwa mnene sana namna hiyo, tena inakuwa hata haivutii, yani kama wanaume wa Bongo hawakupendagi pendagi hivi au wanakupenda?
Sasa wanao comment vile vibaya ndio wanakuja DM kuomba msamaha.
Kwa hiyo huwa nawachukulia tu mtu anakushangaa pale anakuchamba sio nini, lakini anakuja DM sina mimi nakukubali sana. Kwa mimi afu mimi comment mbaya ndo nazipenda kwa sababu zinanipeleka mbali. Kwa mimi mtu akinipenda asiponipenda mimi sawa tu. Lakini ukweli ni kwamba wanaume wengi kweli wanapenda kuoa wanawake wa kawaida afu wanakuwa wana date na wanawake wenye muonekano kama sisi, labda wenye shape, wenye muonekano. Sababu wewe mwenyewe fikiria, mtu ukioa mtu kama mimi unakuwa unaogopa kugongewa. Kwa lazima uoe tu mwanamke wa kawaida, labda mimi ndo nakuwa side chick.
Kwa hiyo wewe ni kwa sasa umekuwa side chick sana kwa wanaume.
Huo ndo ukweli kwa sababu mimi sijaolewa.
Okay. Na umekuwa ukidate kabisa, unajua kabisa na date na mume wa mtu.
Ndio na date na najua kabisa ni mume wa mtu na najua naishi naye vipi.
Okay. Na unajua umpigie simu saa ngapi, na muda gani uweze kumpigia.
Ndio mtu unajua kabisa huu muda mtu atakuwa nyumbani kwake, huu muda mtu atakuwa around, yaani unakuta hivyo, yani mwenyewe unajua tu ratiba za kumpata huyo mtu na kuongea naye hata kwenye simu pia.
Okay. Na kwa nini sasa wewe labda upendi kuwa na kijana wako wewe ambaye labda ni Gen Z, hana mke, hana nini, na mkamua wewe uwe na huyo mmoja utulie naye? Kwa nini labda unaona hiyo inakuwa ngumu?
Gen Z wanasumbua jamani. Kuna watu wanasumbua kama Gen Z. Yaani Gen Z unakuta Gen Z uko naye lakini hana hela, pia anakuwa msumbufu, anakuwa na mademu wengi. Alafu Uswahili, wa nini tuseme Gen Z ni Waswahili sana. Wana mambo mengi. Yaani mwanaume anaweza kukutumia hela akarudisha muamala. Mara nini amekurekodi. Yaani wana mambo mengi. Kwa bora wazee wao ngogo wamenyooka sana. Yaani wazee wanaga mambo mengi. Mzee anaangalia pointi zake za msingi, hela nyingi, kazi kidogo, afu mambo yamenyooka. Gen Z hapana bana.
Kwa hiyo Gen Z wewe hutaki.
Sitaki mimi Gen Z.
Hivi walishawahi kukurudishia hadi muamala kumbe? Ametuma alafu akarudisha. Ilikuwaje?
Hiyo mara nyingi tu mtu anakutumia muamala alafu unakuta mtu umeshamwamini. Ukigeuza tu kisogo mtu kashapiga simu sio yuko Voda, sio Tigo, sio wapi, kasharudisha muamala. Unakuta mtu sasa ushatumika hata free.
Du, pole sana.
Asante.
Naona una tattoo kwenye mwili wako. Nakosea au niko sawa?
Ndio nina tattoo.
Hivi kwenye mwili wako in general una tattoo ngapi?
5.
Na hizo 5 ziko sehemu za kawaida au zingine ziko faragha?
Zipo sehemu zinazoonekana na faragha iko moja.
Moja ya faragha iko sehemu gani?
Kwenye kalio.
Sasa hizi ambazo ziko sehemu za wazi umechora nini?
Nimemchora mama yangu marehemu, nimemchora mtoto wangu, nimemchora mdogo wangu. Alafu kuna staff, kuna ua tu.
Okay. Hivi mara nyingi watu wengi waamini kwamba binti mwenye, yani ukishaonekana una tattoo watu wanaanza kukuona huyu itakuwa hamna kitu. Wewe kilichokupelekea kuchora tattoo ni nini?
Mimi ninachoamini tattoo ni urembo. Tattoo ni urembo kama ulivyo urembo mwingine. Na watu wanaonaga mtu mwenye tattoo ni kama muuni, lakini sio kweli. Maana kuna watu hawana tattoo, wanavaa mabaibui, wanavaa manikabu, lakini wana tabia chafu kuliko hata sisi ambao wenye tattoo. Kwa hiyo yani kuchora tattoo sio kwamba ni mtu ana tabia mbaya. Unaweza ukawa na tattoo na ukawa mtu mwema tu, mtu mzuri.
Sawa sawa. Okay. Na umewahi kuchora tattoo labda jina la mwanaume huko before ukaifuta?
Sijawahi na siji kuwahi kwa sababu hao wanaume ni vigeugeu. Unaweza kuwa unapendana naye leo, kesho akakugeuka akampenda mtu mwingine. Sasa sijaiona sababu ya kuchora tattoo ya mwanaume kwenye mwili wangu.
Kitu nilichogundua ni kwamba wanawake wengi warembo mmezalishwa. Yaani ni vigumu kumkuta mwanamke mzuri alafu akawa hana mtoto. Hivi huwa kinatokea nini? Kila binti utakuta mimi na mtoto wangu mmoja tu. Kwani hao waliowazalisha wao waliwafanyaje?
Ni kweli sababu yani asilimia kubwa wanawake wengi wote tunazalishwa kipindi ambacho hatujitambui.
Okay.
Unakuta unaingia kwenye mahusiano na mtu anakudanganya danganya, mara mimba, afu tu mwisho wa siku mtu anakudamp.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naonaga tunakuwa tunazaa kipindi ambacho hatujitambui. Na wanaume hawajanyooka, yani iko hivyo.
Wewe baba mtoto yuko wapi?
Yuko hapa da.
Mnabonga?
Hapana, hata story, yani hata salamu hatuna.
Kwa nini?
Sababu tu yani zile misunderstanding ambazo zilitokea kati yangu mimi na yeye, sijaona sababu ya mimi na yeye tena kuendelea kuongea, tunaongea nini?
Atakuwa alikuambia achana na mambo ya content, njoo tujenge familia, wewe ukatoa nje utaki.
Hapana, afu baba mtoto wangu nimeachana naye hata kuigiza sijaanza. Mimi nimeachana na baba mtoto wangu hata kuigiza sijaanza.
Anajali mtoto?
Yaani jamani wanaume wa siku hizi hapana, ajali mtoto.
Kwa nini?
Mtoto wangu namjali mwenyewe.
Ni wa kiume wa kike?
Mtoto wangu mimi wa kiume.
Kwa nini baba amjali mtoto wake wa kiume?
Atakuwa ameamua sana maisha yake mengine huko na mwanamke wake mwingine, labda ameamua tu kuishi hivyo.
Kuna majibu mabovu ambayo umewahi kutoa kwake kipindi labda akitamani kujua kuhusu mtoto wake?
Ni kweli kwa sababu tulikuwa hatuna maelewano mazuri. Maana hata mimi na yeye tukiongea ni masuala ya matusi, hamna kitu ambacho tunaongea cha kuelewana.
Kwa hiyo nadhani ni hivyo, ni kwa sababu ya maelewano mazuri hakuna kati yangu mimi na yeye.
Kwa nini sasa inakuwa hivyo? Kwa sababu wewe hutaki kujishusha kama mwanamke, au anapenda akitaka kutoa huduma lazima mpashe?
Ah, wapi, siwezi kupasha. Unajua kuna vitu ambavyo siwezi kuvirudia, ni vitu hivyo. Siwezi, yani hivyo. Hajawahi kutaka kupasha, ila tu mimi na yeye ni hatuelewani.
Maelewano yanashindikana kwa nini? Yaani kwa hivyo.
Yaani sijajua mimi na yeye ugomvi wetu ulikuwa ni mkubwa kiasi gani, yaani mpaka inafikia hatua mimi na yeye kuelewana imekuwa ni ngumu sana.
Okay. Ni sehemu gani da upendi kuitembelea sana na kwa sababu gani?
Kariakoo.
Kwa nini?
Sasa mimi hivi nilivyo na muonekano wangu, ili shape langu, nikipita huko Kariakoo kila mtu anageuka, makelele mengi naonaga jau. Sasa kila mtu makelele, ukipita huko unazomewa, mara umeitwa, mara watu wanakushangaa, mara hata kupanda daladala ujue saizi naogopa. Naogopa kwa sababu ya huu muonekano wangu.
Kweli? Okay, sasa hivi Husna, kuwa tu mkweli, kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano na wanaume wangapi?
Ah. Jamani, nitaachika mimi, hebu niache Mino.
Kwa hiyo ukitaja idadi ya wanaume ulionao utachi.
Nitaachika, naomba iwe tu hivi vile, najua tu nipo kwenye mahusiano ila naishi mwenyewe.
Unaishi wenyewe, si ndio? Na wale wadada wembamba ambao wamekuwa wakisema kwamba wanawake wanene hamna lolote, hamna soko na nini, wewe unawaambiaje?
Mimi nataka niwaambie wana wivu. Sababu na wenyewe pia wanatamani nyama ya tu nilo tu mpango mzima Mungu kawanyima. Ila wanawake wembamba mimi nawaonea huruma sana. Mimi nahisi hata hawaongwi. Mimi nahisi hawapendwi. Na hata wanaume ambao wako nao kwenye mahusiano nahisi wanaoga wanawaonea tu huruma. Wanawake wanene tuna sifa zetu bwana, tuna pepo yetu. Inabidi na wenyewe tu mwisho wa siku wakubali tu kwamba sisi wanawake wanene tuko sokoni. Wewe umeshaona hata wasanii au umewahi kuna konde wanatembea na wanawake ambao hata shape kidogo hawana. Hata yule Zuchu mwenyewe yule sio kwamba ni mwembamba, ana kishape shape fulani, si unakiona kile anaonekana. Nyama nyama fulani anazo.
Ndio.
Kina Kajala mwenyewe si unaona? Umeona mwanamke mwembamba kama mmoja yuko msokoni tangu lini baba?
Kwani wewe wanakujaga sana DM?
DM yangu lazima isome sababu mimi ni mwanamke mzuri. Watu wananisumbua sana. Alafu na kitu ambacho hujui, hadi kuna watu maarufu afu watu wakubwa ambao wanani DM mimi. Kwa mfano huyu Messi. Messi huyu mchezaji wa Argentina mimi kani DM.
Lionel Messi.
Kaniambia hi Husna, I love you, na sijamjibu mpaka leo. Na nadhani ameshindwa kuendelea kunitafuta kwa sababu yuko busy na ile kombe la dunia. Likiisha tu nadhani nitazama DM na akiendelea nitamblock.
Husna wewe acha utani basi. Messi huyu huyu Lionel Messi.
Naweza nikakuonyesha hapa kwenye simu yangu. Mimi sio muongo, nidanganye kwa sababu gani? Nikuonyeshe. Mino. Kani DM ndio. Sababu unakuta kama mtu unipendi wewe, sio kila mtu anipendi. Kuna watu mimi wanani appreciate na wananikubali.
Kwa hiyo wewe unasema sasa hivi akija tena unamblock.
Sababu nahisi ananitania au sijui nahisi nini, lakini akija tena namblock.
Kwani Messi amekufollow?
Hapana, hajanifollow ila ameni DM. Ila ameni DM.
Hajakufollow ila kweli. Hivi kwa nini umpendi labda? Alikwambia, unasema alikwambia I love you baby Husna nini, wewe unasema unaita ujinga. KuDMiwa na Messi unajua inaonekana kama ni bahati ambayo mwanamke yoyote duniani anaitaka. Wewe unasemaje kwamba ni ujinga?
Kila kitu mtu ni vile ambavyo umeamua kuchagua. Ndio vile vile kuna watu ambao mimi wananipenda afu mimi siwapendi. Afu kuna wale watu ambao mimi nawakubali wao wanikubali.
Na Bongo Bongo hapa vipi? Wamewahi kuja labda mastaa mbalimbali wakawa na kuDM?
Wengi tu wanakuja mastaa kibao. Ila sasa sitaki kuharibu status zao. Ila ni wengi ambao wanani DM.
Na lakini Bongo Bongo unampenda msanii gani bwana? Kuwa tu mkweli bwana, ambaye uko tayari hata sasa hivi wewe.
Nampenda Alikiba.
Unampenda gani?
Nampenda Alikiba yeye.
Kwa hiyo wewe umpendi Messi, wewe unampenda nani? Yaani unatamani nani ndo angekuDM?
Wewe Ronaldo.
Cristiano. Lakini Messi?
Hapana.
Okay. Neno moja kwa Watanzania.
Watanzania mimi naomba muendelee kunisupport, nawapenda sana. Muendelee kunifollow jamani, akaunti yangu kubwa ilipotea, sasa nina akaunti ndogo, naomba mnifollow follow tuongeze followers. Na mtegemee vitu vizuri. Alafu kitu kingine mtakiwa kukijua. Mimi Husna ni mtu mzuri, niko poa, msinifikirie vibaya. Vile ambavyo navifanya zile jamani ni content, sio kweli.
Okay, asante sana.
Asante.